Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kabla hatujaingia kwenye kitabu Ahkamul Janaizi ambacho leo ndio zamu yake, katika miongoni mwa darsa zinazohusu ibada ya saumu, leo tunalo suala dogo kiasi hivi ambalo Dr. Yusuf Al-Qaradawi atalijibu. Suala ni kuhusu almadmadatu wal istinshaqu lis-saim. Linahusu juu ya habari ya kusukutua na kupandisha maji puani kwa huyo mfungaji. Tulizungumza katika darasa za nyuma habari ya mswaki na dawa za meno na hivi na hivi, na leo tunakuja katika habari ya kusukutua na kuyapandisha maji puani kwa mfungaji. Swali, hunaka man yakulu, muulizaji anaanza kwa kusema katika jambo hili kuna wanaosema bi anna almadmadata au alistinshaqa, ya kwamba kusukutua au kupandisha maji puani fil wudhui, wakati mtu anatia udhu, yuathiru, jambo hili linaathiri ala sihhati siyami saim, juu ya kusihi kwa funga ya mfungaji. Kuathiri maana yake linaharibu, linaingilia kati. Fama mada sidqi hadha alqaul, nini ukunjufu wa urefu wa ukweli wa kauli hii, urefu wake hasa uko wapi? Kwa wale waliobahatika kuwa na fatawa ya Yusuf al-Qaradawi juzuu ya mwanzo, leo tuko kwenye ukurasa nambari 311. Anajibu mufti kama ifuatavyo, anasema almadmadatu, jambo la kusukutua, wal istinshaqu, na kupandisha maji puani, fil wudhui, ndani ya udhu, wakati mtu anatawadha, hususan udhu huo ni kwa ajili ya sala. Imma sunnatani, imma mambo mawili haya yatakuwa ni sunna, yani mwenendo wa Mtume, min sunanihi, katika mwenendo wake bwana Mtume, kama huwa madhhabu al-a'immati thalatha, kama walivyokwenda kwenye kauli hii maimamu wa madhehebu watatu. Abi Hanifa wa kwanza ni Imam Abu Hanifa, wa Malik na mwanafunzi wake Imam Malik, wa Shafi'i na mwanafunzi wa Imam Malik Imam Shafi'i. Hawa watatu wamekwenda kwamba kusukutua na kupandisha maji puani ni sunna mbili katika sunna zake Mtume, au ni sunna mbili katika sunna zake huo udhu. Wa imma fardani, au itakuwa ni lazima mbili, badili kuwa ni sunna tu, itakuwa ni fardhi mbili, min furudhihi, katika fardhi zake huo udhu. Udhu una fardhi zake, miongoni mwa fardhi zake ni mambo mawili haya, kusukutua na kupandisha maji puani. Imma itakuwa hivyo, kama huwa madhhab al-Imamu Ahmad ibn Hanbali, kama jambo hilo alivyokwenda nalo Imam Ahmad bin Hanbali, mwanafunzi wa Imamu Shafi'i, mwalimu wake Yeye amechukulia kwamba mambo hayo ni katika sunna mbili, lakini Ahmad bin Hanbali yeye amesema kwamba ni fardhi hasa kusukutua na kupandisha maji puani mtu anapotawadha. Alladhi Imam Ahmad bin Hanbali, imamu ambaye i'tabarahuma, ameyazingatia mambo mawili haya, kupandisha maji puani na kusukutua, juz'an min ghasli alwajhi, ameyachukulia kwamba ni sehemu katika kukosha uso. Ikiwa kukosha uso ni fardhi katika kutawadha, basi akasema kwamba kusukutua na kupandisha maji puani ni sehemu ya kukosha uso. Ahmad bin Hanbali yeye kenda huko. Kwa hivyo anasema kusukutua na kuyapandisha maji puani ni katika mambo ya lazima, kwa sababu ni uso, ni vitu vilivyomo usoni hivyo, mdomo na pua, huwezi kuviepuka unapotawadha. Kwa hivyo vitu hivyo ni katika sehemu ya uso, basi imekuwa ni lazima kusukutua na kupandisha maji puani. Akavichukulia juz'an, mambo hayo ni sehemu min ghasli alwajhi, katika jambo la kukosha uso, alma'muru bihi, uso ni jambo ambalo umeamriwa kukoshwa. Wa sawaun, na ni sawa sawa, kanata min sunani, ikiwa mambo mawili haya ni katika sunna, yani mwendo wa Mtume, amil faraidh, au ni katika mambo ya fardhi za udhu, ni sawa sawa ikiwa ni sunna au ni fardhi. Fala yanbaghi, basi haifai kabisa, tarkihima, kuacha mambo mawili hayo, fil wudhui, wakati mtu anatawadha, fi siyamin au fitrin, ikiwa mtu amefunga au ni mwenye kula mchana. Hayo maneno sasa ni maneno ya Yusuf al-Qaradawi, anasema sawaun, itakuwa ni sawa sawa, kanata minas sunani, yamekuwa mawili hayo, yani kutawadha na kupandisha maji puani ni mwenendo wa Mtume, amil faraidh, au itakuwa ni mambo ya fardhi, ikiwa ni sunna au ni fardhi. Fala yambaghi, haifai, tarkihima, kuyawacha, fil wudhui, katika udhu, fi siyamin au fitrin, katika wakati mtu amekuwa ndani ya ibada ya saum au amekuwa katika jambo la kula mchana, haifai kuacha. Wakati anatawadha mtu haifai kuacha kusukutua na kupandisha maji puani, kwani katika maimamu wa Kisunni mmoja wao ni Ahmad bin Hanbali, kwake yeye ni fardhi na amechukulia ni sehemu za uso hizo, pua na mdomo. Kullu ma ala almuslim, anaendelea Mufti Dr. Yusuf al-Qaradawi kwa kusema lote ambalo liko wajibu juu ya Muislamu fi halati siyam, katika hali anapokuwa anafunga, alla yubaligha fihima, anachotakiwa asifikishe mbali katika mambo mawili haya. Kusukutua, asifikishe maji mbali, na kupandisha maji puani, asiyafikishe maji mbali huko kwenye pua. Hana haja ya kuinua shingo mathalan, kiasi cha kufika maji mdomoni huwa tayari yeye anasukutua, na maji kiasi chochote kile cha kufika puani huwa tayari anaambiwa yeye kapandisha maji puani. Hata kama ni vidole vimeingia tu ndani ya pua, huwa tayari naambiwa kwamba kapandisha maji puani. Si lazima kuyapeleka kwa kuinua kichwa wakati yeye amefunga. Kama yubaligh, kama anavyotakiwa ayafikishe maji hayo fi halati liftari, katika wakati yeye anakula mchana. Faqad jaa, anasema Mufti, kwa hakika imekuja fil hadithi, maneno katika hadithi ya Mtume kama ifuatavyo, yamepokelewa kwa usahihi kwa Mtume kasema, idha stanshaqta, Mtume anamwambia sahaba, utakapopandisha maji puani, faabligh, yafikishe mbali, nenda mpaka uone maji yanapenya yanaingia kwenye koo unapotawadha. Huu ndio usafi wa kijumla. Huko ni kuondosha hatari ambazo ziliganda ganda kwenye pua yako katika mahangaiko yako ya mchana kutwa. Pengine unafanya kazi katika vinu vya kusaga saga unga, pengine unafanya kazi katika kuchukua chukua saruji, Au ni vumbi tu la njiani likinasa kwenye pua hilo vumbi, basi huwa ni hatari kwa maisha ya mwanadamu. Huwa linaharibu ile hewa safi ya oxygen, likichanganyika vumbi hilo, basi binadamu huwa anapitisha katika mayavuyavu yake kitu kilichokuwa kichafu. Muislamu ana nafasi nzuri sana pale anapotawadha mara tano kumwabudu Mola wake, huwa anakitoa kitu kibaya kimoja kimoja kwenye mwili wake. Na katika sehemu zilizowekwa kutawadha ni sehemu nyeti sana kwa mwanadamu, ni sehemu nyeti, ni sehemu za viganja vya mikono na dhiraa zake. Humo ndimo anamkamata kamata mwanadamu mambo mbalimbali, na anapeana mikono na watu mbalimbali, wasafiri na wenyeji, na pengine wasafiri tayari wameshakuwa ni keria ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza, na yeye anapeana nao bila kujua kwamba wenzake ni keria. Tahamaki yeye ni mwepesi, akitia kitu kinywani kolera imemwandama. Basi kule kutawadha kule kaamrishwa mtu asugue vyema viganja vya mkono na mdomoni mwake asukutue na kuyapandisha maji puani. Hizi sehemu za kutawadha zote ni nyeti na zikawekwa ili kumpa mtu tamaa asidharau kitu kwenye kutawadha, atawadha vizuri sana. Ikaambiwa kwamba anapotawadha mikono yake, basi madhambi yake yote aliyofanya kwa kutumia mkono yanatoka, yanapukutika moja kwa moja mpaka yanamalizikia kwenye ncha za vidole, kwenye kucha zile. Na anapotawadha uso vile vile, madhambi yake yote ambayo yametumika kwa uso, uso umekusanya pua kanusa, uso umekusanya mdomo, ulimi kasema, katamka, na macho vile vile yametizama na masikio yamesikia, vyote hivyo ni katika jumla ya uso. Madhambi ya usoni hutoka yakapukutika mpaka yakamalizikia kwenye kope za macho, hivyo hivyo kwenye kichwa kipaka, hivyo hivyo kwenye miguu akikosha. Hii anapewa mtu tamaa anapotawadha ajijue kwamba sasa nimeingia katika mlango wa ibada, na awe mwangalifu sana wakati ule, kiasi ambacho asidharau chochote anapofanya yale, kwani dhambi zake sasa zinaanza kupukutika pale kabla hajaingia kwenye sala yenyewe. Kwa hivyo Mtume anamwambia sahaba, idha stanshakta, wakati utakapopandisha maji puani, faabligh, yafikishe maji mbali, nenda sana, fanya alafu yatoe, yapite kwenye tundu za pua, hasa mpaka uone amekwenda kwenye koo. Kuna vitu vilikuwa vimeganda na vikichanganyika na hii hewa unaovuta hii oxygen, huenda ikawa ni balaa kubwa katika mwili wako. Viko vitu ndani huko havistahimili hata kidogo vumbi vumbi. Kuna mishipa maalum ambayo husafirisha damu, wataalamu wanaita ventricular. Mishipa hiyo kama itakwenda kutulia vumbi kidogo tu, damu huwa haisafiri kwenda katika moyo. Tahamaki mtu anapata gonjwa moja zito. Gonjwa hilo linakuja mpaka linamuingia wasiwasi sasa, kwa sababu madam moyo haupati damu sawa sawa, kifika katika sehemu ya moyo ule damu unavuta moyo haiendi, basi hapo ndo anaanza mtu kupata ugonjwa wa wasiwasi, mshtuko wa kila mara, na fikra sasa zinaanza kuja za hofu iliyomwandama imepita mpaka hofu hiyo kiasi ambacho akisali hajiamini, mpaka anaona kwamba sasa hivi siimalizi rakaa hizi mbili, nitakufa sasa hivi hapa hapa. Na mwisho anaogopa hata kukaa na watu, anaogopa kupita mbele za watu, watu wote wanamsema yeye, watu wote hivi. Hii kwa hakika inakuja inasababishwa na jambo kubwa sana, mishipa ile ikiwa imeziba. Ni mambo ya upuuzi upuuzi tu, utaona unadharau dharau tu. Na huyu mtume wa Mungu huyu, hapa ndipo inapoonekana wazi wazi kwamba yeye ni messenger of God, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu kazi yake ni kutoa ushahidi, ni kuprove kwamba haya mambo kwa hakika kiafya, kibinadamu ni mambo ambayo yametizamwa kwa darubini kali. Na huyu aliyoyatamka haya kayatamka wakati huu hakuna utaalamu wa darubini, hakwenda katika jamia yoyote Nabii Muhammad akenda akasomea mambo haya. Bila ya shaka amemtamkisha Mola wake. Wama yantiku anil hawa, hatamki kwa matamanio, in huwa illa wahyun yuha, hayakuwa anoyatamka isipokuwa ni ufunuo wa siri uliofunuliwa kwake yeye. Awaambie umma, faabligh, fikisha mbali maji kwenye pua. Mtume anamwambia sahaba wake, iko siri kubwa. Kwa nini hafanyi mchezo pale mtu? Kwa nini akae kitako achezee maji mtu mzima?
Iwe mtume wa Mungu anamwambia mtu mzima, kaa kitako hapo hapo, tena usiondoke, ukiakamata maji fanya kama unapancha, si mchezo, bali hapo wachilia mbali kuwa ni ibada, ni matengenezo ya afya yake mwanadamu yule, anasafishwa. Sio hapo tu, mtume kamwambia Muislamu yoyote yule akiamka usingizini afanye kupenga pua yake kama vile anatoa kamasi kwa nguvu mara tatu kiasi. Fa inna shaitana yabitu ala khayshumihi. Akatoa na sababu yake mtume akasema, shetani anakesha kucha kulala katika miamba ya pua ya mtu. Na shetani hapa si lazima awe yule wa kijini. Katika lugha ya Kiarabu neno shetani hutumika kwenye kila kitu kibaya chenye kudhuru, huambiwa shetani. Maradhi shetani, nyoka madhali anamdhuru binadamu huitwa shetani. Mbwa kapata kichaa akimtafuna mtu atakufa, huambiwa mbwa yule shetani. Binadamu yeye mwenyewe anapokuwa mbaya huwa shetani naye vile vile, tena humshinda ibilisi shetani wake. Alimradi kila kitu chenye kudhuru huwa ni shetani. Pale shetani itakuwa ina maana pumzi chafu, hewa chafu huganda katika miamba ya pua ya mwanadamu anapokuwa usingizini. Kwani wakati ule watu wengi, si wote, huwa wanatumia pua peke yake kuvutia hewa. Midomo yao huwa imefumba wengi, lakini wengine hubahatika wao midomo kuwa wazi wakilala. Kwa hivyo wanaendelea kutoa tena pumzi kwa midomo na puani, lakini wengi midomo yao huwa imefumba na hutumia pua peke yake. Na itategemea hiyo nafasi aliyolala nafasi gani. Kama itakuwa ni kijichumba kidogo, madirisha madogo, tena mtu nyumba yake ya chini anaogopa wezi na anaogopa kupigwa bodi, kuchunguliwa, anaamua kufunga hata hivyo vidirisha vidogo vidogo hivyo anavifungilia mbali. Sasa anabaki kwenye kijichumba kidogo akiwa anapata tabu ya kupumua, na mle ndani ya chumba huenda ikawa yumo yeye na familia yake, yeye na mkewe na vijitoto vilivyokuwa si viwili vitatu, vingi vinne vitano pengine, wapo pamoja. Hali ya maisha watu wanajua na wenyewe. Basi mkusanyiko wa hewa ule huwa umekusanyika unaranda ndani ya chumba, na binadamu anauvuta kwa pua yake, na kwa kuwa kalala huwa hauendi mbali, bali hunasa ukafanya gome kwenye pua. Akiamka Mtume anamwambia afanye kupukusa pua yake au kupenga pua yake mara tatu kwa nguvu. Akatoa sababu kwamba fa inna shaitana yabitu ala khayshumi, shetani huwa anakesha kucha katika miamba yake ya pua. Akienda mtu kwenye kawaida hii ataona afya yake inakwenda vizuri kabisa, asighafilike. Akiamka tu, ikiwa usiku ikiwa mchana, jambo la mwanzo kabisa apukuse pua yake mara tatu kwa nguvu, na dhikri za Mwenyezi Mungu tena zinafuatia pale, lakini hili jambo la mwanzo kabisa. Na wakati huo vile vile ikizingatiwa ni kwamba utaalamu wa taa za umeme ilikuwa bado kuvumbuliwa. Masahaba walikuwa usiku wanapitisha muda mrefu kusoma taaluma, kusoma Qur'ani, wakiwa na mishumaa, wakiwa na vitaa vya vibatari vibatari. Kwa hivyo wanakaa chini ya kibatari hivi, mtu anachungulia mambo. Na sio wakati huo tu, bali mpaka leo wako watu bado hawajamiliki bado kulipia gharama za umeme. Ndani ya majumba mna vibatari mpaka leo. Na mwingine sio kama nyumbani kwake kuna vibatari tu, la, bali hata kazi zake, biashara zake, yuko pale na sinia ya pweza ubao wake, ana tambi hilo kaliweka barabarani, tambi ambalo hata upepo namna gani alizibiki, kalipandisha juu kwa nguvu. Utambi ule, moshi ule wote pale kwa hakika huwa anauvuta, anaumeza. Ni vitu vya hatari kwa hakika katika maisha ya binadamu. Anaweza kuja kupatwa na jambo akahangaika mote na kwa waganga hawa wa kienyeji, wakamwekea itikadi ambazo akiziamini atamaliza pesa zote, kumbe ni moshi umekaa kwenye mayavuyavu mapafu, kuliko moshi wa sigara unakuwa madhara yake. Basi Mtume anasema akiamka mtu apiange mara tatu, shetani anaganda kwenye khayshum. Au idha stanshakta, unapotumia maji sasa unatawadha, unapopandisha maji puani, faabligh, fikisha mbali maji hayo, illa, isipokuwa antakuna saiman, utapokuwa umefunga. Hii ni dharura sasa.
Utapokuwa umefunga ni dharura, hutoyapitisha maji puani mbali, lakini kusukutua na kupandisha maji puani iko pale pale. Kwa hivyo vile vijineno vinavyosemwa na watu kwamba kusukutua mwezi wa Ramadhani mtu kafunga au kupandisha maji puani kuna athiri baada ya funga, ni maneno katika wahi wa kiibilisi tu, si maneno katika sheria ya Kiislamu. Mtume anamwambia sahaba wake, isipokuwa ukifunga ndiyo hutofikisha mbali, sio usipandishe maji puani, usiyafikishe mbali ukifunga, lakini istinshaq iko pale pale. Hadithi hii ni sahihi ambayo kaitoa akhrajahu Shafi'i wa Ahmad wal arba'a wal Baihaqi. Fa idha tamadmada as-saimu, basi wakati amesukutua mfungaji, au istanshaqa, au ameyapandisha maji puani, wa huwa yatawaddau, na hali ya kuwa yeye anatawadha, fasabaka almau, ikatokezea kutangulia maji kiajali, ila halqihi, mpaka kwenye koo lake, yakapita maji pale, min ghairi taamudin, bila ya kukusudia kwamba yeye maji amekusudia kuyameza, wala israfin, wala hakufanya fujo akapindukia mpaka katika matumizi ya maji. Fasiyamuhu sahihun, basi funga yake inabaki kuwa ni sahihi, na vijineno vya mitaani hivi vipuuziliwe mbali, havina dalili yoyote ya Qur'ani wala kauli ya Mtume. Kusukutua na kupandisha maji puani si vitu ambavyo vinaathiri funga abadan. Hivi vitu viko pale pale katika usafi wa binadamu. Kupiga mswaki uko pale pale, kama tulivyoona darasa za nyuma. Ibn Mas'ud anasema nimemwona Mtume akipiga mswaki katika mwezi wa Ramadhani mchana, katika mara ambazo kutwa moja siku zihifadhi 2, 5, 6, 7 sihifadhi, kila mara kila mara. Mswaki na mwanadamu ni silaha kubwa sana ya kuhujumu maradhi, kubwa mno, na katika Uislamu imepewa kipaumbele kikubwa. Madaktari wote watakubaliana na Uislamu hapa kwamba ni dini pekee iliyolinda afya ya mwanadamu kwa jambo hilo moja pekee yake, na mswaki. Kwani maradhi yote kwa hakika yameanzia pale kinywani. Kinywani ndo kwenye balaa lote, kwenye meno ndo kwenye balaa lote, mharibiko wa kinywa ndo kwenye balaa lote. Kwa hakika usafi wa mwanadamu ukianzia kinywani, basi utengeneza mpaka kwenye maida yake ya tumbo huwa safi vile vile, hususan akitumia mtu kijiti alichokuwa anasugulia Bwana Mtume mswaki, au araki inayopatikana Hijazi kule. Kijiti hicho kwa hakika kina siri kubwa. Moja katika faida zake ni kwamba kinakazanisha ufizi wa mtu, hauwe ufizi laini laini, meno yake yanakuwa madhubuti. Jambo la pili, kinasafisha meno sana kuliko brashi yoyote ile. Jambo la tatu, kinazungusha mkojo haraka. Matatizo ya kukwama kwama mkojo mtu kipuuzi puuzi, kama atakuwa nayo, akikipata kijiti hicho akianza kusugulia meno, basi atakuta mkojo umenasuka. Na pia hutengeneza vile vile maida ya tumbo ikaifanya kuwa ni nzuri kabisa. Mambo ya kabdhi kabdhi, upuuzi upuuzi tumboni huwa mtu anamuondokea. Kijiti hicho muhimu sana, ingawa chochote kile chenye kuondosha uchafu wa meno kinafaa kusugulia. Hii makuti yetu ya minazi haya vile vile kinalingana sana na kijiti hicho. Magurunzi ya minazi haya, makuti haya ni mazuri mno sana sana. Au hii mipilipili tawa iliyomo mwetu humu ni sana sana mizuri, imefanana sana na kijiti hicho, lakini hakifikii mpaka pale. Na kwa wale waliozoea burasi vile vinafaa. Basi anasema fa idha tamadmada as-saimu, basi wakati amesukutua mfungaji, au istanshaka, au akapandisha maji puani, wa huwa yatawaddau, na ilhali anatawadha, fasabaqa alma'u ila halqihi, na yakatangulia maji kupenya kwenye koo lake, min ghairi ta'ammudin, bila ya kukusudia maji hayo kuyameza, wala israfin, wala kufanya fujo ya kupindukia mpaka katika kutumia maji. Fasiyamuhu sahihun, basi funga yake itabaki kuwa ni sahihi. Kama lau dakhala ghubaru tariqi, kama lau imeingia vumbi la njiani kalimeza, halina neno. Hajakusudia mtu kula vumbi, na vumbi litamsaidia nini? Asijakaambiwa ya kwamba vumbi hilo umelimeza wewe, kwa hivyo hivyo saumu yako batili. Hapana. Kuna baadhi ya wakati vumbi ni kitu ambacho hakiepukiki na mwanadamu. Upepo umevuma, unakwenda mpaka vumbi unalipata kwenye kinywa, vumbi unalipata linaingia mpaka puani, ukimeza mate umekwenda nalo vile vile. Au Gharbalatu daqiqi, au ule unga unga unaosagwasagwa katika wale ambao wanaofanya kazi za kusagasaga unga, ni vitu ambavyo lazima anakuwa navyo vile. Anajisaidia kwenye kitambaa puani, anaweka pale mpaka kitambaa kinaroa chote kile, halafu kile kitambaa chenyewe kinakuwa kimejaa ule unga na meza yeye vile vile. Au tarat dhubabatun ila halqihi, au kwa mfano imetokezea kuruka nzi, nzi akapenya akapitia puani au mdomoni, akaenda mpaka kwenye koo, kamshinda kumzuia, kashtukia, kaenda zake ndani nzi kwa ghafla. Manake hutokezea nikakita kwa pahala hivi, nzi kaja katika puani, kaingia moja kwa moja mpaka ndani. Umekwisha juhudi yako yote kwenda kumpenga kumpenga, kisha pita, lakini halafu unamhisi na parapara hapa kwenye koo. Umefunga, maji hayanyweki, sababu tabu moja kwa moja. Unajitahidi pale kujikwangua kwangua na unaogopa kujitapisha tapisha, kujitia madole, funga yako itakuwa batil ukijitapisha makusudi, ila matapishi yakikuzidi wewe, yamekuja kwa ghafla na halafu kuyarejesha ukayameza, funga yako sahihi. Basi asiwe na wasiwasi mtu kwa kijinzi au kijidudu chochote kimepenya ndani. Hakuna mtu mpumbavu atakaye haribu saumu yake kwa makusudi, aone sasa hivi kidogo nijisaidie kwa huyu nzi. Nani mpumbavu namna kama huyo? Hivi kweli mtu anataka kujisaidia saumu yake kwa nzi? Hilo jambo limetokezea kwa ajali tu, asiambiwe mtu kama saumu yake batili bwana. Hapana kutia vijineno vijineno katika ibada ya funga namna kama hivi. Nani atakayekusudia makusudi atege nzi kinywani, angalau amsaidie kidogo, ajifiche pahala hivi watu wamuone hivi, ameze nzi 10 12 hivi? Si bora kaingia chooni akapiga makata ya maji bwana, angalau maji japo kwa chooni. Lakini nzi, mtu kidudu kinajulikana madhara yake, kapenya nzi kwa bahati mbaya, kapitia puani, kapitia mdomoni, basi lianna kulla hadha, kwa sababu haya yote tunayozungumza, kuingia maji, funda la maji wakati mtu anatawadha, au vumbi limeingia kwa njia ya puani au mdomoni, au nzi au kijidudu chochote kimepenya kwa kutumia pua au mdomo, haya yote mambo ambayo min alkhataini, katika makosa, ni vitu ambavyo ni kwa makosa. Almarfu'i, vimenyanyuliwa an hadhihi al-umma, kutokana na umma huu haviandikwi madhambi ikiwa mtu anakosea. Wa in khalafa fi dhalika ba'dhu al-a'imma, hata kama wamekwenda kinyume katika mambo haya baadhi ya maimamu watawekwa upande, hawana dalili. Itaheshimiwa ilmu yao walionayo, itapokelewa na Waislamu, itasomwa, itasemwa kwamba imam kadha akaona kwamba nzi akipita kwa njia ya puani na njia ya mdomoni akimeza saumu yake batil. Itaheshimiwa sana ilmu ile ya imam, lakini kama hakutuwekea dalili nzito, si aya ya Qur'ani, si hadithi ya Mtume, tutamwambia asante imam, umejitahidi, lakini kwa hakika haya mambo yana dalili zake, yana sheria zake, tunakuweka upande. Kumweka upande imam si kumdhalilisha, kumweka upande imamu si kumdharau wala si kumtukana, bali umemheshimu sana ilmu yake ile, kwamba hukuifanya ndiyo ibada, hukumfanya kuwa ndio kama mtume, unamheshimu na unamuokoa na jahannam. Kama utamfuata kichwa mchungwa hivyo hivyo, japokuwa kakosea imamu wako, unamfuata tu, unamfuata tu, unamwajibishia moto, ina maana kwamba yeye kakutia shamere. Lakini kumuokoa ni kulifuata jambo sahihi, na ndiyo maana maimamu wote wakasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Kauli yangu iwacheni jamaa, hadithi ya mtume itaposihi, hayo ndo madhehebu yangu mimi. Wa in khalafa fi dhalika, hata kama wamekwenda kinyume katika mambo haya, ba'dul aimma, baadhi ya maimamu huenda wakakutikana ndani ya vitabu vyao wanaandika mtu katawadha, funda la maji limekwenda kwa ghafla, kalimeza, funga yake batil. Tunamheshimu elimu yake, lakini kwa hakika hatuwezi kuifuata kwa sababu kuna uongozi wa mtume umekuja na ufafanuzi mkubwa na Qur'ani ipo. Aidhan vile vile la tuathiruha, kuathiri chochote ala sihhati siyami, juu ya kusihi kwa funga. Asiogope mtu kutawadha mara kwa mara, saga unga au katembea njiani kahisi vumbi limemwandama sana, basi kaingia pahala na kosha kosha vumbi lake, anatawadha bila ya kwamba anakuswali, anatawadha tu yeye. Aidhan vile vile la tuathiruha, kuathiri chochote ala sihhati siyami, juu ya kusihi kwa funga. Asiogope mtu kutawadha mara kwa mara Asiogope mtu kama kijua kimempata barabara, anaona kizunguzungu, presha itaka kupanda, asiogope kuingia mferejini pahala hivi kujimiminia maji kichwani na kujiondolea joto na kujipunguzia harakati ambazo kazipata. Haiathiri chochote mambo hayo, ila ndo barabara, ndo itakiwavyo. Yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi katika ibada hii, wala yuridu bikumul usra, hakutakieni uzito mwingie kwenye taklifu na kwamba mtu anakufa kifo. Hapana, ukijihisi kijua kimekupata barabara, unaweza kuingia kwenye mfereji na ukatia maji kichwani, ukatawadha, ukasukutua bila ya hata kuwa unakwenda kuswali. Kutawadha kule hakuathiri chochote katika ibada ya funga. Ma lam yasil, lakini tu madhali haikufika almau, hayo maji kwa maksudi, ila aljawfi, katika tumbo lake kwa maksudi. Anamalizia Yusuf al-Qaradawi kwa kusema wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye kila kitu. Sasa wale ambao wamebahatika kuwa na vitabu vya ahkamu aljanaiz, tunaingia kwenye ahkamu aljanaiz. Katika ahkamu aljanaiz tunaishi kwenye ukurasa nambari 6 nadhani ndiyo barabara nambari 6, na tuko bado katika mayajibu ala almaridhi, mambo ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa. Na katika hayo tunaishi katika jambo muhimu sana kwa huyo mgonjwa, au hata kama hajaumwa, jambo la kuhusia. Jambo la kuhusia ni muhimu sana. Baada ya kuona Mtume amesisitiza kitakachohusiwa mtu kwenda fi sabilillahi katika mambo ya khairat kisizidi zaidi ya thuluthi moja ya mali yake, bali kikipungua kuliko thuluthi itakuwa ni bora zaidi, kama tulivyoiona hadithi aliyosimulia sahaba bwana Sa'd ibn Abi Waqqas. Tunaondokea waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhu kwenye huo ukurasa nambari 6, akasema Ibn Abbas sasa baada ya Mtume kutamka maneno wathuluthu kathirun, na thuluthi ni nyingi, au kabirun, au ni kubwa. Aliposikia kauli hii ya Mtume, Sayyidina Ibn Abbas akasema wadadtu, nimetamani mimi, anna nnasa, hakika ya watu wote kwa pamoja, ghaddu min athuluthi, wangeteremka kutoka kwenye thuluthi, ila rubu'i, wakenda kwenye robo tu ya mali yao, ndo akaihusia fi sabilillah. Nimetamani hivyo. Fil wasia, katika jambo la wasia, mimi nimetamani watu wangejipunguzia. Wadadtu, nimetamani mimi, Ibn Abbas anasema, lau anna nnasa, lau kwamba watu ghaddau, wangeteremka chini, wangepunguza mina thuluthi, kutoka kwenye thuluthi, ila rubu'i, wakenda kwenye robo. Fil wasia, katika jambo la kuhusia. Kwa nini Ibn Abbas akasema hivi? Anasema lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mjumbe wa Mwenyezi Mungu qala, amesema athuluthu kathirun, thuluthi ni nyingi. Tuiheshimu kauli ya Mtume iliyosema thuluthi ni nyingi. Ina maana Mtume hiyo thuluthi pia hakuipendelea, lakini ndio sheria imekwama pale. Mtu kama atapunguza kuliko thuluthi itakuwa kafanya jambo zuri zaidi. Anapohusia mali yake iende msikitini, anapohusia mali yake ifanyiwe sadakatun jaria, anapohusia mali yake ifanyiwe kheri ili mnufaishe yeye huko akhera endako, wakati kishandoka duniani iwe thawabu zinaendelea tu. Basi katika mali yake hiyo warithi wake kuirithi nyingi zaidi ndio itakiwavyo. Asije akadhania kwamba akifanya kuhusia mali nyingi zaidi ndio ucha Mungu zaidi, ataharibikiwa na akhera. Atahadhari mtu sana, amche Mwenyezi Mungu sana mtu kuhusu mali yake na warithi wake. Mwenyezi Mungu ameamua warithi wake wapate kitu zaidi. Mambo yake Mwenyezi Mungu ya ibada yake, misikiti, vyuo vya Qur'ani na mengine mbalimbali ameyaweka chini kuliko mrithi. Mrithi kampa kitu zaidi. Kwa hivyo watu wakiteremka kwenye thuluthi wakaenda kwenye robo, Ibn Abbas anasema mimi nimetamani watu wangefanya hivyo, kwa sababu Mtume kasema athuluthu kathirun, thuluthi ni nyingi vile vile. Maneno hayo ya sahaba Ibn Abbas akhrajahu Ahmad, ameyatoa Imam Ahmad wa Shaykhanu na mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim, wal Baihaqi wa ghairuhum, na wengineo wasiokuwa hao. Tunaingia sehemu ya 8 sasa katika ma yajibu ala almarid. Sehemu ya 8, wayushhidu ala dhalika rajulaini, Wakati mtu mathalan anaumwa au hata haumwi, anataka kuhusia mali yake, ilmu ishamjia hii, kaka kitako darasani kajua sasa kwamba kuhusia ni katika jambo ambalo haqqan ala almuhsinina au ala almuttaqina, ni jambo la haki juu ya watu wema. Akaona nisije nikaondoka duniani mimi sijahusia bado, na pengine hayo yamemkuta yuko katika kitanda hawezi kwenda, au yamemkuta yuko njiani safarini mzima, lakini yuko safarini, yuko mbali na watu wake, anataka kuhusia. Basi katika jambo la kuhusia itakuwa ni vizuri kabisa kama atashuhudisha juu ya wasia huo watu wawili. Wayushhidu ala dhalika, na ashuhudishe juu ya wasia huo rajulaini, watu wawili, adilaini, tena awatafute waadilifu watu wawili hao, sio mtu yoyote tu, sio kumwokota tu mtu njiani tu hivi hivi, hapana. Ni watu ambao kajitahidi, anahisi mtu anadhani, maana uhakika binadamu huwezi kumwekea 100% madhali binadamu, lakini utakuwa unadhani kwa mwendo unaouona wa dhahir, nadhani mtu fulani mwadilifu, nadhani mcha Mungu, ubinadamu atakuwa nao bila kiasi, bila shaka yoyote ile, lakini nadhani huwezi kuweka 100% 100% kwamba fulani ni mwadilifu, fulani mcha Mungu. Hapana, ruksa hiyo. Labda awe ni mtume maasum. Akija mtume wa Mwenyezi Mungu, Qur'ani ishamtaja kwamba yeye maasum, kahifadhiwa, basi unaweza mtume wa Mungu kumwekea 100%. Au mtu ambaye mtume wa Mwenyezi Mungu kamtamkia maneno kama hayo, fulani fil janna, fulani fil janna, basi unamwekea guarantee. Lakini mtu mwingine humwekei guarantee, yeye ni binadamu, utakuwa unazuia percentage fulani hivi kwa sababu anaweza kufanya lolote lile. Lakini unaposhuhudisha unajitahidi kuweka watu wawili waadilifu. Kubwa litakiwalo kwa mashahidi hawa, la kwanza kabisa muslimaini, la pili hilo, kwanza waadilifu na halafu wawe ni Waislamu. Hii kipaumbele. Fa in lam yujada, basi endapo wakupatikana Waislamu wawili, farujulaini, wengine watu wawili, min ghairi almuslimaini, wasiokuwa Waislamu wawili, wanaweza wakawa wanafaa katika kushuhudishwa wasia huu. Madhali ni waadilifu, maana kuna bwana waliokuwa si Waislamu waadilifu zaidi, na Waislamu wakawa kinyume cha hayo, ikawa Waislamu wenyewe Waislamu jina tu, au Waislamu wa mavazi, kofia, kanzu, hivi na hivi. Na watu wengi wanadhani na wametia vijineno kama vijineno vilivyotoka kwenye saumu. Ukitawadha pancha maji puani, saumu yako batil. Ukitia dawa ya shikio, saumu yako batil. Sijui kitu kadhaa kadhaa, saumu yako batil. Watu wametia vijineno vingi katika ibada saumu mpaka imekuwa nzito, inaogopewa. Vijineno kama hivi vimetiwa vile vile hata katika mambo ya kutoa ushahidi. Watu wametia vijineno kwamba asiyevaa kofia hawezi kushuhudishwa, na akaja mbele ya kadamnasi akatoa ushahidi. Akianza kusema tutaambia ala, nani huyo? Hata kofia hana, muondoe, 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 muondoe. Atoa ushahidi gani huyo? Hii kofia watu wameifanya kuwa ni katika miongoni ya mambo ya sheria, wakaitumbukiza ndani ya mambo ya dini. Hii kofia jamani, tuielewe vizuri, ni kivazi, kivazi kizuri, si kibaya. Ni moja katika kivazi ambacho kinamtengeneza mwanadamu, kinampamba. Haiba ya mwanamume inakuja inalingana vizuri zaidi anapovaa kofia, na hususan kuna baadhi ya vivazi kama atavaa kofia inakuwa ndio vimetimia zaidi. Baadhi ya vivazi kama kanzu vile, kuwa haina kofia kidogo pana upungufu, pana kaso kama kinyume nyume kidogo inakuwa hivi. Au mtu kuvaa darizi ndani nzuri kaweka na blusa jikoti juu yake, alafu akawa kichwa wazi kidogo, inaonekana kama kafanya mambo kidogo kinyume nyume. Katimia vizuri, chini kuna makubadhi, ameweka darizi nzuri sana na koti, halafu akawa kichwa wazi kidogo, panaonekana kama hakutimia kwa baadhi ya watu. Lakini baadhi ya watu wanaweza kuona kwamba kakaa vizuri. Hii kofia jamani, hii tuielewe kwamba ni moja katika vazi, tena ni moja katika pambo la mavazi. Anajipamba mwanadamu kwa kofia kama anavyojipamba mwingine kwa kilemba. Kajipamba kwa kilemba, na mwingine kaweka hagal, si kilemba bali hagal, ile ambayo wanavaa watu wa imara, falme za Kiarabu.
Eneo la Imarati pale wao wanatumia hagali sana. Sehemu nyingine huko Sudani kilemba ndo kivazi chenyewe. Msudani kama ana kilemba hakutumia usudani wake, na naweza kuonekana kwa ni mtu wa ajabu kama ana kilemba, alama yao ni kilemba. Wengine hagal. Sisi watu wa Zanzibari huku tuna kawaida ambayo kidogo imekuwa imezoeleka, ni kofia ndo identity yetu, alama yetu. Kofia hii ya kiua cha mkono. Kama tunakutana kule sehemu za Maka, Madina kwenye ibada za hija na umra, basi mara nyingi ukimkuta mtu kaweka kidogo kichwani kofia cha kiua, unahisi kwamba hapa Kiswahili kipo hapa. Unamwendea na unaanza kuweka mbili tatu, kumbe kweli bwana. Na kama si Mzanzibari Mombasa kidogo, na kama si Mombasa kidogo yuko hapo bara, kumbe kweli bwana. Tayari mnaongea, mnazungumza, je, kutoka wapi? Kutoka Bagamoyo, kutoka wapi, kama hivi. Kaweka kitu kichwani ambacho kinalingana tabia zako. Hili ni pambo tu, watu wamelitia katika sheria. Ya laiti ingelikuwa haifai kutoa ushahidi kwa mtu ambaye hakuvaa kofia. Kutoa ushahidi ni nini? Liko jambo kuliko sala, liko jambo kuliko kutufu al-Kaaba, liko jambo kuliko ibada yenyewe nzima ya hija na kusali katika Baitillahi al-Haram, pahala patukufu, pahala ambapo swala yake moja sawa sawa na misikiti mingine, swala 100,000 kwa moja tu. Basi hiyo kofia au kilemba au chochote ambacho kinawekwa kichwani kwa pambo, Mwenyezi Mungu amekikataa kisitumike pahala hapo katika ibada ya hija na umra, marufuku, hakifai. Na akiweka mtu pambo hilo kwa ukaidi kichwani, umra batil, hija batil, imeharibika. Kitu ambacho kinaweza kuharibu ibada, vipi wewe unakishadidia kukitia katika sheria? Si kitu isipokuwa ni kitu kizuri katika pambo. Binadamu anatokeza pahala hivi katimia, kaweka vitu ambavyo vimetimia. Kama kwa mfano watu wakivaa suti, itaonekana haikutimia vizuri suti ile kama haina long tie kidogo hivi, ndio kidesturi yake. Unaweza kuiweka 3 piece barabara, lakini kama hakuna kitu kama hicho, watu wanaweza kuona kwamba nini anatukanisha huyo suti na vile vile bwana. Namna gani anaingia mahala kama humu bwawani na hivi na hivi, kaweka suti barabara chini mdundo mzuri, lakini halafu hakuweka mkia, hakuweka tai, kwa hivyo anakuwa kama katukanisha vazi la suti, sivyo, kalivaa sivyo. Na wengine mpaka ile darizi imevaliwa na makubadhi chini. Wako jamaa zetu wengine wanaona kama kakosa bakora mtu ya kuendea pale, katukanisha kanzu ile na makubadhi yale. Hana bakora. Mbombe zake ni kutia na bakora, unakwenda nayo unairusha kitaalamu, kiufundi mkubwa. Yataka zoezi kubwa la kuchukua miezi 6 namna ya kwenda na bakora tu. Haimo katika sheria bakora, katika dini haimo, na kadhalika kofia vile vile haimo. Hija imewekwa ni ibada ambayo marufuku kofia, kichwa wazi. Mtume kaswali kichwa wazi na kile kilemba chake alikiweka kwenye stara chini kimzingie. Kaja siku moja Mtume akiwa amesahau kama ana janaba, kafika mpaka kwenye mihrab karibu kufunga swala, akakumbuka aya, hajakoga janaba, kumbe kakimbia mbio ndani kwake. Na nyumba ya Mtume na msikiti ni kama hapa ndo membari, akifungua mlango pale akiingia ndani, basi kaingia kwake. Masahaba hawawezi kuswali pale mpaka Imamu al-A'zam ni Mtume mwenyewe, labda ruhusu mwenyewe kwa kauli yake. Ikabidi pale watu wamekaa kwenye safu wima wanasubiri. Katoka ndani Mtume na maji yanamiminika kichwani. Siku hiyo Mtume kaswalisha kichwa wazi, hakuvaa kilemba, kichwa wazi kabisa. Mtu akiibatilisha sala ya mtu kwa kuwa na kofia, ina maana anambatilishia hata Mtume sala yake vile vile. Na akiwa yeye ni mcha Mungu kuliko Mtume, hapo ndo kapanda mwamba mbaya sana kwenye madhambi. Kumuona Mtume wa Mungu sala yake imekuwa batil kwa sababu ya kichwa wazi, atakuwa mtu kapanda mwamba vibaya katika mambo ya madhambi. Hawakutosheka watu kwenye sala, wametia kofia hii mpaka kwenye kuchinja kuku. Hafai kuchinja kuku alikuwa hajavaa kofia. Na mwanamke walimwambia kwamba hafai kuchinja kuku naye vile vile. Ikenda ikenda mpaka ikawa nafaa, lakini na mwanamke naye vile vile anaazima kofia. Hebu nipe kofia jamaa, Juma we, nipe kofia yako mara moja. Pengine hicho kijuma kidogodogo hivi kuku kumchinja hawezi, basi mama yake yuko pale, nipe kofia yako. Anachukua kofia, mwanamke anaivaa ndivyo sivyo, nywele zimesukwa, nywele zina shungi, anaiweka yoyote vile.
Itakavyokaa, alimradi awe na kofia kichwani apate kumchinja kuku. Katika sheria haikuja, ni vazi zuri, pambo linapendeza. Kiua kinakaa vizuri kichwani, we, napendeza sana. Kikipata talasi bwana kimetakata, wacha mchezo. Kaa vizuri. Lakini tusiitie hii katika mambo ya Mwenyezi Mungu tukafanya kuwa ni sheria. Qari Qur'ani yake nzuri, mwacheni jamani asalishe Qur'ani yake nzuri. Hilo ndo jambo la mwanzo lililopewa kipaumbele kwenye sala, Al-Qur'anul Karim, sio kofia. Usije ukamuona kavaa kofia kumbe anabwabaja ovyo pale, maneno ya Mwenyezi Mungu anatukana ovyo, hafai. Huyo wa kichwa wazi ndo barabara, ndo ndiye huyo. Si kwamba ni vijana mwanze kushindana nao hawa wazee mwingi kichwa wazi huko mbele, la. Mwingi kichwa wazi bwana. Kofia nzuri nakwambia ni. Na mtu unapendeza, vaa kofia. Lakini hawa wazee nawaambia vile vile wasiitakidi kwamba hii kofia ina usiri fulani, au mtu kichwa wazi kakaa uchi au sala yake itakuwa batili. La, kwa mwanamume kichwa wazi si uchi, mwanamke ndio uchi. Naam, mwanamke kichwa wazi uchi, naam, nywele zake ni aura, lakini mwanamume si aura. Kwa hivyo anaweza mtu kushuhudia ushahidi akiwa kichwa wazi, kofia isemi ndo nini? Haya, ushamvika kofia we, kumbe muongo namba 1 ndo nini? Wewe shahidi wako kaja pale kaeka kiua kizuri na kakinengua, kavaa kwa mbwembwe, lakini kaja kutoa ushahidi wa uongo, anadhulumu, anapewa mtu shamba si lake, kategemewa shahidi yeye sasa. Na kaja pale, sheria yenyewe ni kwamba kakataliwa mtu kwamba kuvaa kofia ni mkweli, kaja ambaye kavaa kofia, sharti bwana haizikuja hivyo. Sharti yake ni kwamba wawe waadilifu wawili, Waislamu wawili, na kama hawakupatikana Waislamu waachilia mbali kofia bwana. Wasiokuwa Waislamu, Manasara, Mayahudi, Mabaniani, Maparisi wanaweza kusimama katika kutoa ushahidi. Madhal ni watu wazima, wanajulikana mtaani, hawana maskhara, hawajavunja heshima ya mtu, ni watu ambao waadilifu, hawamkeri mtu, wanajulikana mwenendo wao, hapo walipo ni baniani, lakini watu wanamheshimu na ubaniani wake. Wakachukuliwa mabaniani, njooni mtoe ushahidi hapa leo pataka kudhulumiwa mtu mali yake, nyinyi si mnaijua nyumba hii ya fulani jamaa, baba yao amekufa, watoto, kuna mtu atakuwa dhulumu. Mabaniani anakuja pale wanasema sisi tunajua tokea foundation ya nyumba hii, na huyo fulani ndo yake, na sisi ndo tulopiga plasta, na sisi hivi na hivi na hivi. Wanasaidia mabaniani pale kupatikana ushahidi. Kofia ni pambo, kilemba kichwani kwa mwanamme ni pambo, hagal ni pambo kwa mwanamme, si sheria, si sheria. Tokeni kidogo ulimwenguni mkatembee, mtaona mambo. Khatibu wa Ijumaa anaingia kwenye khutba ya Ijumaa akiwa na 3 piece na long tie, lakini kimtokacho kinywani hatari kubwa. Khatibu wa Ijumaa Marekani huko Mwingereza na nani, anaingia kwenye membari akiwa na 3 piece, akiwa na briefcase yake ameingia pale, lakini kimtokacho kinywani alichokiandaa kwenye khutba hatari kubwa. Mwenye kilemba, mwenye hagal, mwenye kofia afui dafu. Kofia ni pambo tu nzuri sana, lakini watu wasikejeliane, wasivutane kwenye mirabu kwa sababu mtu akuvaa kofia, wasimkatae shahidi kwa sababu kichwa wazi mwanamme. Asiambiwe mtu kwamba kuku wake haramu aliyomchinja kwa sababu kuvaa kofia. Kofia si sharti ya kuchinja vile vile. Fa in lam yujada, kama hawakupatikana Waislamu wawili, farajulaini, basi wanaume wengine wawili, min ghairi almuslimaini, wasiokuwa Waislamu wanaweza kusimama kutoa ushahidi, washuhudishwe. Ala an yustawthaqa, juu ya kwamba watu wawili hawa watakwe kuwa wakweli wakati watapoutoa ushahidi wao. Ala an yustawthaqa minhuma, juu ya kwamba watakwe kuwa wakweli watu wawili hao. Inda shaki, wakati itapokuwa shaka inapita sasa, bishahadatihima, kwa shahada yao watakayoitoa. Haya yote tunayozungumza, hasbu ma jaa, inatosha yale yaliyokuja kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, bayanuhu, ubainifu wake, fi qauli llahi tabaraka wa taala, katika tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema aya ifuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, shahadatu bainikum, shahada ikubaliwayo kati yenu Waislamu, idha hadara ahadakumul mautu, wakati amehudhuriwa mmoja wenu na mauti.
Yani sababu za kifo, anaumwa taabani, yuko kwenye sakaratul mauti, anataka kuhusia pale. Hina alwasiyati, wakati wa kuhusia, shahada iliyokubalika haina dosari, ithnani, ni ya watu wawili wazima. Kwanza kabisa dhawa adlin minkum, wenye uadilifu kati yenu Waislamu. Kwanza wawe ni Waislamu, wawe na waadilifu. Si hoja kwa Waislamu tu, watizame wale ambao ni waadilifu, wanajulikana mwenendo wao, tabia zao, heshima yao, ukweli wao, ibada yao. Au kama si Waislamu, akharani, wengine wawili, min ghairikum, katika wale ambao si katika nyinyi, yani si Waislamu wenzenu, watafaa. Manasara watafaa, tunaishi nao, majirani zetu, watu wema kabisa, hatugombani nao, kila mmoja na dini yake. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu ameweka wazi wazi, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hajakataza Mwenyezi Mungu kuwafanyia haki na uadilifu watu ambao hawakupigeni vita katika dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakutoweni katika majumba yenu, antabarruhum, kuwafanyia wema, watukusitu ilaihim, na kuwatendea haki. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao haki. Unaishi na jirani yako Baniani, unaishi na jirani yako Parisi, unaishi na jirani yako pagan, kajita pagan, hana dini yoyote, hata kama atakula amini pahala hivi hakamati chochote, habakamsahafu wala Biblia, yeye mkono wake uko juu tu, lakini hamjakosana, ni watu ambao mnasikilizana kabisa. Mnashirikiana katika misiba na furaha. Harusi zako anakuja na msiba wako ukifiwa anahuzunika sana, na yuko tayari kutoa mchango wowote ule, hali na mali, yuko pale na umnyonge kabisa, na yuko tayari kudefend, akadefend kwamba nyumba yako isiibiwe, yuko tayari kutoa roho yake kwa sababu ya mali yako wewe, anailinda. Si Muislamu, lakini mnasikilizana vizuri wenyewe. Anafaa kuwa ni shahidi wako vile vile, Baniani akiwa, pagani akiwa, Mnasara, Myahudi, madhal ni mwadilifu. Na huyo Muislamu wako huyo kama si mwadilifu ataikuwa upande, hawa waliokuwa si Waislamu watapewa kipaumbele. Hapo mlipo hapo wapo Waislamu lakini wanajiunga, si waadilifu, si wa kweli. Wapo Waislamu lakini mijivi, mivunjaji nyumba za watu. Kwa hivyo hamwezi kuweka ushahidi, mtawachukua wengine min ghairikum, katika wale ambao si katika nyinyi. Aya inaendelea, in antum, ikiwa nyinyi, darabtum fil ardhi, mmesafiri katika ardhi hii, fa asabatkum musibatul mauti, na huko mlikokwenda ukakufikeni msiba mauti, yani ukaja sakaratul mauti. Mashahidi wawili hawa wakati wa kutoa ushahidi wao, tahbisunahuma, mtawazuia, ikiwa ni Waislamu wasi Waislamu, mtawazuia min ba'di salati, baada ya kusaliwa sala ya fardhi. Tena sala yenyewe mtaitizama ile ambayo inahudhuriwa na watu wengi, labda wakati wa alasiri watu wamekuwa washarejea makazini, pengine jamaa yake ni kubwa, labda wakati wa ishai jamaa yake ni kubwa zaidi, basi mtawazuia baada ya swala. Fayuksimani billahi, mashahidi wawili hawa waape yamini ya kumtaja Mwenyezi Mungu ndiye shahidi wao, kama wao wanasema kweli au uongo, basi Mwenyezi Mungu anawashuhudia katika ushahidi wao. Hapa mtawaapisha, lakini irtabtum, ikiwa mnashaka nao. La, kama mnashaka nao hamna haja kuwaapisha. Kama mnawakubali ushahidi wao, mradhi nyote kwa watu yasema, hamna wasiwasi nao, basi haina haja kumlisha yamini, kwa sababu kumlisha yamini ni kama kumtia kwenye jambo ambalo gumu sana, zito. Yani hamkumwamini, mnashaka naye, itabidi uwape. Mtu akiapishwa na maana kwamba pale kama katika kutoa ushahidi, ina maana kama kwamba haaminiki vizuri. In irtabtum, ikiwa mnashaka nao, na katika kutoa ushahidi wao waseme hivi, sisi tunaapa wallahi alazim la nashtari bihi thamanan, hatununui sisi kwa kiapo hichi tunachoapa, kwa ushahidi huu tunaotoa, hatununui thamani yoyote ya kidunia, walau kana dha qurba, hata kama tunayemtolea ushahidi hapa ni jamaa yetu wa karibu, ni mzee wetu, ni baba yetu, nani wetu, sisi si warithi, warithi ni watoto wake, lakini sisi tutasema alotwambia njiani, alotwambia safarini, wakati anakata roho, hapa ndo tunayoyasema maneno hayo, hata kama aliyekufa ni jamaa yetu wa karibu, lakini itabidi tuseme kweli hapa sisi. Wala naktumu shahadata Allahi, Na wala hatufichi sisi ushahidi wa Mwenyezi Mungu. Inna, hakika sisi, idhan, kama tutaficha ushahidi wa Mwenyezi Mungu, la minal athimina, itakuwa sisi ni wenye kutenda dhambi kubwa. Wamekushapa hawa, wamesikilizwa maneno yao yote, wamesema kwamba marehemu alipokuwa safarini amehusia katika mali yake kadha, shamba kadha, nyumba kadha, kitu kadha, pesa kadha zilizoko benki, idadi kadha, amehusia kwamba iende msikitini na kasema kilichobaki. Na pale watu wakaona kwamba ni kweli kabisa imetamkwa kila kitu, hawana wasiwasi. Pekee pengine yametamkwa mambo ambayo wao hawayajui, wametamkiwa mashamba mengine, nyumba kadhaa kadha, ndo haya mengine si tatu hajui haya. Lakini wakati mashahidi wale walipotoa ushahidi, watu wakatizamana kwamba mambo kadhaa kadhaa wameyasema sivyo. Kuna nyumba mbili wameshaziacha hakuzitaja, halafu wamesema si zake kabisa, ima hakuzitaja au si zake. Wamerusha kitu kadhaa kadhaa, baskeli wameitoa, gari wameitaja, Vespa wameitaja, kitu kadhaa kadhaa wamekitaja, daladala vile vile wameitia, lakini kile kibaskeli kile wamekibania. Na wenyewe warithi wanaijua baskeli kainunua leo ya tatu tu mpya, niko ndani, hawakuitia. Bas wakati huo, fa in huthira, kama patagunduliwa, ala annahuma, juu ya kwamba hakika mashahidi hawa istahaqa ithman, wamestahiki madhambi. Nini maana ya kustahiki madhambi? Chini Albani ameweka maneno nambari 1 chini, amesema ai fa in ittafaqa al-itla'u, kama itawafikiwa ugunduzi, pamegunduliwa, ikiwafikiwa ugunduzi, ala anna shahidaini, juu ya kwamba mashahidi wawili, almuqsimaini, wenye kula viapo wawili hao, istahaqa ithman, wamestahiki madhambi, bilkadhibi, kwamba wamesema uongo, walkitimani, na wameficha kitu kukitaja, baskeli wameizuia, kitu kadhaa kadhaa kukitaja, shamba kadhaa kadhaa kukitaja, fi shahadati, katika ushahidi wao, au bilkhiyanati, au kwa kukhini tu basi, wamekhini, wamebania, wakitimani shay'in, na kuficha kitu, minatarika, katika kitu kilichowachwa na marehemu, fi halati itimanihima, katika hali ya kule kuaminiwa kwao, alaiha, juu ya ushahidi huo, basi falwajibu, hapo wajibu unaofuatia au falladhi yu'malu liihqaqi alhaqi, au hapo jambo litakalofanywa ili kuhakikisha haki inatendeka, huwa an turadda alyaminu, ni kurejeshwa yamini ila alwarathati, kwa warithi wenyewe. Je, mnasemaje warithi? Alivyosema sawa sawa, wanasema hata hatukubaliani. Je, mnaweza kula kiapo na nyie vile vile kwamba huyu kaficha kitu, kabania kitu, amekhini kitu? Tunaweza. Wanasimama warithi sasa, wanakula kiapo kwamba wanaurudi ushahidi wake ule, ushahidi wa wawili wawili utakwenda sasa, yamini itapelekwa ila warathati, kwa mawarithi, bi an yaquma rajulani, ya kwamba watasimama watu wengine wawili, akharani, walio wengine, maqamahuma, watasimama katika nafasi walioondoka wale wa mwanzo, min awliyai almayiti, katika warithi wa maiti sasa, alwarithina lahu, ambao watamrithi yeye, alladhaini, watu ambao istahaqa dhalika alithmu, ambao wamestahiki dhambi zile, bilijrami, kwamba wamefanya uovu, alaihim, juu yao, walkhiyanati lahum, na kwamba wamefanya khiana kwa wao, kama fi tafsiri almanari, kama ilivyoelezwa hayo kwa tafsiri almanari wa raji'i.